Mimi naitwa Baraka Masunzu, natokea kijiji cha Bukiriro. Huyu mtoto tulikutania Tabora, alikuwa ni mtoto wa bosi yangu, nilikuwa namfanyia kazi zamani. Nilipomkuta huko Tabora, nilikuwa nimeenda kufanya kazi ya kulisha nguruwe, mkataba wa miezi 6. Nilipomaliza huo mkataba, kabidi nichukue begi nirudi nyumbani. Niliporudi nyumbani, nikafika kule Tabora mjini, nikamuona mama mmoja amemshikilia huyo mtoto mkononi. Nilipomuona na hako katoto nikakafahamu, nikakaita jina, nikakasogelea. Nilipokasogelea yule mama akatembea kama vile yupo yupo tu akapotea. Na ndio nikamchukua huyo mtoto nyumbani kumpeleka kwetu nyumbani. Alikaa miezi 8. Nilimkuta akiwa na mama mmoja stendi Tabora. Nilipomchukua kule Tabora, nilimpeleka kule Kibondo. Kule Kibondo nilimfikisha kwetu kabisa nyumbani kwa baba na mama. Ndo alikaa na kule walimtangaza kule kwetu. Alikaa hadi miezi 8. Nilikuwa nakuja huku nasahau tu sehemu nilipokuwa nafanyia kazi. Hapa Geita ndo nimejileta, nilikuwa nimemleta hapa.
Umemleta wapi?
Nilikuwa nimemleta kwa wazazi wake, sema tu kasehemu ndo kamenichanganya kidogo. Kafikia kwa ofisini. Baba akaone wazazi wake, nimrudishe kwa wazazi wake.
Kwa nini umekaa naye muda mrefu hivi miezi 8 yote?
Nilikuwa nasumbuka na kutafuta manauli hivyo.
Kwa hiyo wewe ndo umemuokoa kule alikochukuliwa na yule mama.
Tabora huko ndo nilimkuta. Mimi sikuagizwa, ila kwa sababu nilikajua ndo nimeona nimrudishe.
Kwa nini muda ule kipindi kile huko Tabora unamchukua na ukijua kwamba ni mtoto wa bosi wako ukutaka kumrudisha nyumbani kwa sababu si ulikuwa unapajua kwa bosi wako? Kwa nini ukutaka kumrudisha muda huo huo?
Niliona kwanza nikawasalimia wazazi kule hapo ndo nirudi.
Yaani ukasafiri na mtoto?
Naitwa Mesha Kikatambi, ni afisa mtendaji wa mtaa huu wa Muringe. Nakumbuka kwenye mida ya saa 8 za mchana leo nilipigiwa simu na mtendaji wa mtaa wa Shilabela kwamba amepatikana mtu ana katoto pale Shilabela, na baada ya kumhoji pale Shilabela hakuelewa kwamba yeye hako katoto amekatoa mtaa gani. Sasa mtendaji wa Shilabela nilimwelekeza kwamba watume mgambo wako wamlete huyo mtu pamoja na kale katoto. Alifanya hivyo na ndio hao mgambo mnaowaona pale. Lakini alipofika nikaanza kumhoji kwamba wewe mtoto huyu ulimpataje? Akasema yeye alifika Geita hapa, alitemka stendi ya mabasi hapo, na baadaye alitembea nauli ya shilingi 1000 kutoka Geita mjini. Baadaye mwenyekiti alijua alikokuwa akielekea ilikuwa ni Buharahara. Akasema alifika kwenye kaya ya huko Buharahara, alifanya kazi, alipewa kazi ya kulima mahindi eneo la ekari moja kwa thamani ya 25,000. Lakini alivyomaliza alilipwa hela yake na alitoka akaenda Tabora kufuga nguruwe, kwa maana ya kufanya kazi ya ufugaji wa nguruwe. Alivyofika kule baadaye alienda stendi ya Tabora akamuona mtoto huyu ana mwanamke ambaye yeye hakumjua, lakini mtoto akamjua kwamba ni wa Buharahara mahala alipokuwa anafanya kazi.
Na baada ya kumuona hivyo, mama aliyekuwa naye alimtoroka. Ndiyo maelezo yake. Alivyomtoroka, aliondoka na mtoto huyu kwenda kwao Kigoma. Amekaa naye Kigoma kwa muda wa miezi 8 na hatimaye leo amemrudisha tena hapa Geita. Mazingira hayo nilimuuliza kwamba wewe wakati ulivyomuona kule Tabora huyu mtoto ulitoa taarifa polisi, hata ofisi za serikali za mtaa? Akasema hamna. Na je, ulivyoenda kule Kigoma ulitoa taarifa kwenye serikali za mtaa? Hakuna. Nilijiridhisha wazi kwamba huyu alikuwa ameiba mtoto na kisha mazingira yamemshinda, ameamua kumleta. Mwenyekiti wa mtaa alipiga simu kule Buhalahala, akawasiliana na mwenyekiti mwenzake, na baadaye akasema kwamba mtoto huyo alipotea kwenye familia moja ambaye mawasiliano yamefanyika na mzazi wake ndio sasa hivi tunamsubiria.